Katika jina la Yesu. Mchana huu wa leo ninawakaribisha katika neno la Bwana. Majina yangu ninaitwa Mchungaji Salustian Mkangala, namtumikia Mungu pale Central Bible College kama mkuu wa chuo. Wiki hii tangu siku ya Jumatano nimekuwepo mahali hapa tukijifunza masomo kuhusiana na mambo ya uinjilisti wa mtu kwa mtu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kipekee ni mshukuru Mungu sana kwa kunipa fursa hii ya kutumika mahali hapa katika wiki hii, lakini nimshukuru mchungaji kiongozi pamoja na wachungaji wote na baraza lote la wazee na viongozi wote. Bwana Yesu asifiwe sana. Basi ninaomba nikamwombe Mungu tuweze kuendelea na neno la Bwana. Kwa jina la Yesu, Baba, ninakushukuru kwa sababu ya kunipa fursa na neema. Umenijalia afya na uzima kusimama tena mahali hapa kwa ajili ya kuzinena siri za ufalme wako. Najikabidhi kwako. Ninaomba pia na watu wanaonisikiliza ukawajalie neema ya kuelewa, na neno hili likawafae katika maisha yao ya wokovu. Kwa Kristo Bwana wetu ninaomba na kushukuru. Amen. Siku nne hizi zote tulikuwa tumejifunza mambo kadha wa kadha kuhusiana na uinjilisti, lakini leo siku ya Jumapili nimeamua baada ya kumuomba Mungu nihubiri ujumbe wa Jumapili, nisiendelee na somo lile kwa sababu wale watu ambao tumekuwepo tumejifunza vitu vingi sana vya kutusaidia. Haleluya. Kwa hiyo asubuhi ya leo tutafanya safari pamoja katika maisha ya mtumishi wa Mungu anaitwa Yusufu. Haleluya. Tutasafiri pamoja kwenye maisha ya Yusufu, na tunapozungumzia maisha ya Yusufu yanajumuisha sura 13 ya kitabu cha Mwanzo. Ziko sura 13 zinazungumzia maisha ya Yusufu. Sasa hapa nina lisali moja tu. Sitasoma hizo sura zote 13, lakini tutakuwa tunasoma baadhi ya vifungu vya mistari katika hizo sura mbalimbali. Bwana Yesu asifiwe sana. Na leo asubuhi hii, bado dakika chache ifike mchana, tutajifunza juu ya kuishi kwa imani ili kutimiza ndoto yako. Kuishi kwa imani ili kutimiza ndoto yako. Na zaidi tutajifunza kweli saba katika maisha ya Yusufu. Kuishi kwa imani ili kutimiza ndoto yako. Kweli saba kutoka katika maisha ya Yusufu. Kweli saba kutoka katika maisha ya Yusufu. Kuishi kwa imani ili kutimiza ndoto zako au ndoto yako. Hapo tutajifunza kweli saba kutoka katika maisha ya Yusufu. Utasoma ile kitabu cha Waebrania sura ya 11 mstari wa 21. Mwandishi anamtaja Yusufu kwamba Yakobo amewabariki watoto wa Yusufu akiwa ameegemea si ni mkongojo si ni kitu gani, wakati huo amekuwa mzee sana. Hiyo inasema kwa imani Yakobo alipokuwa katika kufa akambariki kila mmoja wa wana wa Yusufu, akaabudu akiegemea kichwa cha fimbo yake. Sasa tunamwona Yusufu anatajwa, lakini maisha yake kamili yanapatikana kwenye sura ya 37 ya Mwanzo mpaka ile sura ya 50 kitabu cha Mwanzo. Hapa ndio nazungumza maisha ya Yusufu. Sasa tunaanza Mwanzo 37 mstari wa 3. Tutakuwa tunasoma kwa kurukaruka, tutasoma mistari yote kwa sababu hatutakuwa na huo muda, kwa sababu hizo sura ni nyingi. Nakumbuka tunajifunza kuishi kwa imani ili kutimiza ndoto yako. Na katika hilo tutajifunza kweli saba. Kweli saba.
Amen. Mstari wa 3 sura ya 37 inasema, basi Israeli akampenda Yusufu kuliko wanawe wote, maana ni mwana wa uzee wake, akamfanyia kanzu ndefu. Haleluya. Hapa tunaona huyu Yusufu ambaye tunazungumza habari zake ni mtoto anayependwa sana na baba yake. Mzee Yakobo amempenda sana huyu Yusufu. Na Biblia inasema sababu ya Yakobo kumpenda sana Yusufu ni kwa sababu ni mtoto wa uzee wake. Najua mzee akipata mtoto anajipiga kifua, kwa sababu umri wa uzee nguvu zimeshaisha, uwezo wa kupata mtoto si rahisi. Sasa huyu mzee Yakobo alipopata huyu mtoto wa uzee, kwa kweli alijisifu, alijiona bonge la kidume. Haleluya. Lakini kitendo kile cha mzee Yakobo kumpenda sana Yusufu kuliko wanao wote. Unajua Biblia inaposema kwamba huyo Yakobo alimpenda sana Yusufu kuliko wanao wote, inazungumza kitu cha kweli. Haleluya. Kitendo kile kilisababisha shida upande mwingine. Wale watoto wengine wote waliobaki walianza kumchukia Yusufu. Sasa unajua haya ni maajabu. Yaani Yusufu hakuwahi kuandika barua apendwe na baba yake, wala hakuwahi kuomba, anaomba kupendwa. Anapendwa na baba. Wale ndugu zake badala ya kumchukia baba yao anayempenda Yusufu, wanaamua kumchukia nani? Yusufu. Na hicho ndicho ambacho shetani anafanya kwetu. Sisi watu tuliookoka tunapendwa sana na Mungu baba yetu. Lakini shetani badala ya kumchukia Mungu anatuchukia sisi, anatuonea wivu sisi. Lakini hataweza kwa sababu upendo wa baba yetu ni mkubwa sana. Haleluya. Kwa tunaona kitu cha kwanza ambacho kilianza kutengeneza chuki kati ya Yusufu na ndugu zake. Lakini liko jambo lingine la pili kwenye ule mstari wa 5 wa sura ya 37. Mstari wa 5 unasema, Yusufu akaota ndoto, akawapa ndugu zake habari, nao wakazidi kumchukia. Umesikia? Anaposema wakazidi, maana yake walishaanza kumchukia. Na sababu ya kwanza kuanza kumchukia ni kwa sababu baba yake alimpenda sana, akamnunulia na nguo nzuri. Sijajua Biblia haijasema kama na wao walinunuliwa nguo nzuri kama ile, lakini mzee baada ya kuona huyu ni mtoto pekee anayempenda alimnunulia nguo nzuri. Sasa inazaliwa sababu nyingine ya pili ya kwa nini ndugu zake wamchukie. Sababu hiyo ni kwa sababu Yusufu aliota ndoto. Haleluya. Na ndoto ile aliwashirikisha ndugu zake. Nafikiri mnaifahamu, mimi sitaisoma hiyo ndoto. Ipo Biblia inasimulia aliota nini. Ndoto ile ilitoa tafsiri ya kwamba siku moja Yusufu atakuja kuwa bwana mkubwa, atakuja kuwa mtu maarufu, atakuja kuwa mtu fulani hivi ambaye ni zaidi ya hao ndugu zake. Na bado alikuwa anamuona ni bwana mdogo kabisa. Sisi tumeanza kuzaliwa, huyu ni mtoto kabisa, atakuwaje mkubwa juu yetu? Chuki ikazidi. Haleluya. Bwana asifiwe. Hapo sasa tunajifunza kweli yetu ya kwanza kutoka kwenye maisha ya Yusufu. Kweli yetu ya kwanza inasema, ikiwa una ndoto kubwa ya kimungu, itawatia hofu wote wenye mawazo madogo. Ikiwa Mungu amekupa ndoto kubwa, ndoto hii wakiipata wenye mawazo madogo itawatia hofu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Si unajua hata wale ndugu zake walivyoipata hiyo ndoto, mawazo yake yalikuwa ni madogo.
Kwanza walitakiwa wajiulize, huyu atakuwa bwana mkubwa wapi? Atakuwa bwana mkubwa wapi? Ile ndoto hata mzee Yakobo mwenyewe alipoisikia na yeye alipata shida. Akasema ina maana sisi na mimi na ndugu zako tutakutumikia wewe. Mpaka baba mwenyewe aliyempenda Yusufu alipata shida. Haleluya. Haleluya. Kama una ndoto kubwa, tafuta watu wenye ndoto hizo kubwa, wao hao watakuelewa. Unanielewa? Tai hawezi akajifunza kuruka kwa kunguru. Tai atajifunza kuruka kwa tai mwenye ujuzi wa kuruka juu zaidi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ni kweli yetu ya kwanza. Sasa ile chuki ikawapelekea hawa ndugu waanze kupanga mikakati ya kumuondoa huyu bwana ndoto. Siku moja mzee Yakobo akamwagiza Yusufu awapelekee chakula ndugu zake na kuwaona wa hali gani. Alipokuwa amewakaribia, yuko kwa mbali anakuja, ndugu zake wakasema, jamani, bwana ndoto anakuja. Sasa huu ndio wakati wa kumuondoa huyu bwana ndoto, asiendelee kutukerakera. Unajua ukiwa na maono makubwa, sawa eh? Wale wenye mawazo madogo wanahisi wanakerwa. Haleluya. Wanatamani tu wewe umalizikie na ndoto zako upotee. Lakini kitu cha maana ambacho unatakiwa uelewe, kila mmoja hapa ana ndoto yake ambaye ni very unique. Hatufanani. Na kila mmoja hapa amekuja kwa kusudi maalum. Hakuna aliyekuja kwa bahati mbaya. Yaani Mungu hakutuleta ili tuzurure duniani. Mungu ametuleta kuna shauri na kusudi. Bwana Yesu asifiwe. Na bahati nzuri kila mmoja amepewa mraba wake. Kwa hiyo tusibabaishane. Mimi siwezi kuigiza ya mwingine kwa sababu yule mimi hata nifanyeje siwezi kuwa huyo. Nabakia mimi. Sawa eh? Kuna vitu vitatoka kwangu mwingine hawezi kuwa navyo hata aigize vipi. Mungu atusaidie sana. Sasa hao kaka zake na Yusufu hawakuwa wamejua hilo. Kama Yuda, jamani, Yuda si ndio ulikopitia uzao wa mkombozi Yesu Kristo. Mungu alikusudia kwa Yuda ndio upitie huo uzao. Lakini yeye alisahau hicho kitu kwamba na yeye alipewa kitu cha maalum peke yake, akasahau. Haleluya. Mguse mwenzako akamwambie tusipotezeane muda, kila mmoja ana jambo lake hapa. Sasa usipokuwa makini unaweza kuanza kusikiza kelele za watu. Alafu hapa duniani kuna watu wanajifanya wao ndio wataalamu sana wa kujua wenzao. Mimi nataka nikwambie, mimi hata baba yangu hakujua mimi siku moja nitakuwa mchungaji. Mama yangu aliyeniweka tumboni miezi 9 hakujua siku moja nitakuwa mkuu wa chuo. Hajui. Sembuse huyo jirani anayesema thubutu utafika wapi? Anakujua wapi huyu? Hakujui, mwache tu abwabwaje maneno. Wewe unataka kuanzia biashara fulani, unaambia nataka kuanzia biashara, anakuambia hii hufiki mbali. Huyo hakujui. Mungu wa mbinguni aliyekupa huo msukumo ndio anajua utafika wapi. Huyo anayesema ufiki mbali hata mwenyewe hajui wapi atafika. Sasa unakatishwa tamaa tu na maneno ya watu. Sikiliza, hapa duniani nilizungumza asubuhi nikasema mwenyeji wa hii dunia ni mmoja tu. Kuna watu wanasema sisi ni wenyeji wa Dodoma. Wapi? We Dodoma huijui. Semaga tu mimi nilizaliwaga hapa duniani, maisha yangu yote niliishia hapa. Mwenyeji wa hii nchi ni Mungu aliye hai. Yeye ndio anajua kona zote, ndio anajua mipaka yote, anajua wapi utapita, wapi utafikia.
Haleluya. Mimi nikikaaga hivi nakutaga watu wanafanya vurugu, afu mimi natulia kimya. Nasema hawa waelewi hawa. Yuko Mungu aliye hai ananipeleka mahali fulani. Maana kuna watu wanaweza kukuchambua tangu nywele yako mpaka kucha yako. Utafikiri yeye ndiye anakufahamu. Hakujui. Hakujui. Anayekujua ni Mungu aliye hai. Kitu alichokifanya Yusufu, aligundua Mungu aliye hai ndiye anayemjua. Aling'ang'ana na huyo Mungu anayemjua. Alitembea naye. Haleluya. Wale ndugu wakaamua kutaka kumuua, wakamtupa kwenye shimo. Wakamtupa kwenye shimo. Baadaye yule kaka mkubwa akasema hapana, tusimuue, huyu ni damu yetu. Tutafanya kitu kibaya sana. Cha kufanya tumuuze. Waliona Waishmaeli wanatoka mbali wanakuja, wakasema tumuuze kwa wafanyabiashara wa Misri. Wakamtoa shimoni akiwa hana nguo, maana lile kanzu walibaki nalo wao. Wakaamua kuchinja mwanakondoo, wakapakapaka damu ili wampelekee mzee Yakobo kumwambia mwanao ameliwa na wanyama wakali. Kwa hiyo Yusufu siku 30 alipanda juu ya punda kuelekea Misri. Unajua kitu cha ajabu sana kimefanyika hapa. Waliomuuza Yusufu ni ndugu zake, lakini huyu Yusufu mwenyewe aliuzwa, alinunuliwa na ndugu zake. Yaani waliouza ndugu zake, waliomnunua ndugu zake. Unielewi? Si aliuzwa na ndugu zake wale, waliomnunua ni Waishmaeli. Waishmaeli wametokana na nani? Mtoto wa Ibrahimu. Haleluya. Wale nao kwa sababu ni wafanyabiashara, walipofika Misri wakamuuza kwa Potifa. Na alipofika kwa Potifa, Biblia inasema ule mstari wa sura ya 39 mstari wa 2, Biblia inasema Bwana akawa na Yusufu, naye akastawi, naye alikuwa katika nyumba ya bwana wake yule Misri. Haleluya. Ameuzwa kama mtumwa, lakini Mungu wa mbinguni ambaye amempa kusudi na shauri hakumwacha Yusufu. Bwana Yesu asifiwe. Mazingira yetu tunayepitia, hayajalishi ni aina gani, hayatoi tafsiri ya kwamba ile ndoto imefanikiwa au imefeli. Nimeeleweka ninachosema? Hata kama unapitia jambo gumu, hiyo haitafsiri kwamba umefanikiwa au umefanyaje, umefeli. Ndoto bado iko pale pale. Tunajifunza kweli yetu ya pili kwamba shetani anaweza kuchukua vitu vyote, lakini hawezi kuondoa ndoto ya Mungu ndani ya maisha yako. Haleluya. Anaweza akachukua chochote, akachukua biashara yako, akachukua mtaji wako, akachukua kila kitu, lakini kile ambacho Mungu alizungumza na wewe kwamba siku moja utafika hapa, hakitaondolewa. Hakitaondolewa. Anachoweza kufanya adui ni kuchelewesha tu, lakini kukiondoa haiwezekani. Haiwezekani, kwa sababu yeye ni Alfa na Omega, mwanzo na mwisho. Shetani hawezi kuondoa kibali chako kwa Mungu aliye hai. Unaweza ukashangaa shetani akatumia watu akachafua jina lako, akachafua jina lako. Kitu ambacho wewe unatakiwa uwe na uhakika nacho ni kwamba wewe na Mungu mko vizuri. Haleluya. Utachafuliwa, lakini kwa sababu uko vizuri na Mungu, siku moja ndani ya sekunda tu utasafishwa kwa viwango vikubwa vyenye utukufu mkubwa. Haleluya.
Maandiko yanasema pamoja na yale yote, kuuzwa, kupelekwa nchi ya ugeni kama mtumwa, Yusufu, Bwana alikuwa pamoja na Yusufu. Hata ukiingia shimoni, Bwana atakuwa pamoja na wewe. Bwana Yesu asifiwe. Hata ukipitia jambo gani gumu, watu wanaweza kaongea story nyingi tu, kwa sababu zama za leo wanaona mtu akipitia jambo fulani gumu basi hana Mungu. Si kweli. Tunamuona Yusufu hapa amepelekwa utumwani, tena tena uchi, maana hana nguo. Lakini maandiko yanasema Bwana alikuwa pamoja naye. Na sio kwa pamoja naye tu, alistawi sana. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ishi hapa duniani kwa amani zote mpendwa. Usijinyanyapae mwenyewe. Baba yako wa mbinguni anakupenda sana. Yale yote unayoyapitia yanafanya kazi kwa ajili ya kukupatia mema yako. Hayafanyi kazi kwa ajili ya uangamifu wako. Unafanya kazi kwa ajili ya kukuboresha ufanikiwe sana. Mimi falsafa yangu popote nakoenda, hata kunaonekana kuna giza, mimi najua nimeinuliwa zaidi na Bwana. Na kwa kawaida ya Bwana hawezi kukutoa chini akakurudisha chini, hasa ukitembea na yeye. Kwa kawaida anakutoa chini anakupandisha wapi? Juu. Kuna vitu vingine mbele ya macho ya watu wanaona huyu sasa kamalizika. Lakini wewe unaongozwa na Bwana. Wapendwa, mwenye sisi anajua kwa nini tuko hapa duniani. Na njia zote zina Bwana. Mapito yote anayo Bwana. Sio kwa ajili ya mapito yetu wenyewe, mapito yote anayo yeye. Atajua tunapita wapi, tutatokea wapi, tutavukia wapi. Haleluya. Haya. Tunaona Yusufu alipoingia katika nyumba ya Potifa. Maandiko yanatuambia kwenye ile Mwanzo 39 mstari wa 5. Maandiko yanasema ikawa tokea wakati alipomweka awe msimamizi juu ya nyumba yake na vyote vilivyomo, Bwana akabariki nyumba ya yule Misri kwa ajili ya Yusufu. Mbaraka wa Bwana ukawa juu ya vyote alivyokuwa navyo katika nyumba na katika shamba. Haleluya. Kwa hiyo hapa tunajifunza kweli yetu ya tatu ambayo inasema ikiwa Bwana yuko pamoja nawe, basi utaweza kuibuka mshindi juu ya kila hali. Atabariki kila jambo katika nyumba hiyo au katika ofisi unayoitumikia. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Tunamuona huyu Yusufu. Huyu Yusufu wakati ameingia kwa nyumba ya Potifa, Biblia inapozungumza hivi na maana vitu vilikuwa haviendi vinavyotakiwa. Lakini kwa kuwa mbarikiwa ameingia, kila anachogusa kinabarikiwa. Haleluya. Kwa kuwa mbarikiwa anafanya kazi ofisi fulani, ofisi yote inafanikiwa kwa sababu ya yeye. Hivyo unajua kwa sababu umeokoka. Kwenye ile ofisi tembea kifua mbele sana, mwambie chochote kikifanikiwa ujue ni kwa sababu ya wewe uko pale. Tuliwahi kupanga nyumba fulani hivi. Wakasema tumekaa mwezi wa kwanza. Wakasema tunamshukuru Mungu sana mchungaji kuhamia hapa. Maana kabla sisi kuhamia walikuwa hawalali ile nyumba. Kila siku wanakabwa. Lakini siku tulioondoka mchezo wa kukaba ukarudi kama kawaida. Kwa nini walikuwa wakabi? Ni kwa sababu mbarikiwa alikuwa anaishi mle ndani. Haleluya. Kwa sababu Yusufu alikuwa anatembea pamoja na Bwana. Haleluya. Na kwa sababu Bwana wetu ni roho, anaishi ndani yetu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo hupaswi kuogopa. Ambayo hii ndiyo ilikuwa kweli yetu ya nne, kwamba Bwana akiwa yuko pamoja nawe atabariki wale walio karibu nawe kwa ajili yako. Wale wote ambao wako pamoja na wewe watabarikiwa. Vitu vyote ambavyo wewe unashughulikia vitabarikiwa.
Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo Potifa alimpa mamlaka yote Yusufu isipokuwa mke wake. Yeye ndio alikuwa boss. Wale ndugu zake kule walijua tayari deal done, yani walishamaliza pale, kwa sababu jamaa alishaondoshwa. Wakasema akafia mbele huko, shauri yake. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini kule nyuma waliacha msiba kwa yule mzee, maana aliendelea kunungunika, mwanaye amepotea, amekufa. Sasa wakati mafanikio katika nyumba ya Potifa yamekuwa makubwa, Yusufu akapata jaribu. Mke wa bosi anataka alale naye. Kimsingi kama huna Mungu unaweza kuona ni fursa. Kama huna Mungu unaweza kuona nini? Ninaamini yule mama aliongea maneno mengi ya kumshawishi kwamba siku ukikubali, yani hata cheo kinachofanana na mume wangu nitakupa. Haya ni maneno naongeza mimi mhubiri, Biblia haisemi hivi. Najaribu kufikiri. Inawezekana aliongea mengine mengi ya kumshawishi. Lakini Yusufu aligundua kwamba mafanikio yake hayatokani na elimu aliyo nayo. Mafanikio yake hayatokani na ujanja alio nao. Mafanikio yake yanatokana na Mungu aliye hai, ambaye yeye hakuwa tayari kukosana naye. Maana alijua nikigombana na Mungu nimekwisha. Maono yoyote ya kimungu ukigombana na Mungu yameharibika. Kwa sababu haya maono ni yeye ndio amekupa. Napozungumzia maono hapa sizungumzie kuwa mchungaji tu peke yake. Nazungumzia wafanya biashara, nazungumzia madaktari bingwa, nazungumzia wanasheria, nazungumzia nyanja zote za maisha. Bwana Yesu asifiwe sana. Kila kitu katika sekta yoyote kifanyike kwa ubora mkubwa. Yule mama akambembeleza, siku moja akaingia ndani chumbani akamkamata kwa nguvu. Yusufu akaona hapa hii itakuwa ni shida. Akamponyoka, akakimbia, akamwachia vazi. Sasa ukisoma ule mstari wa 12 sura 39 mpaka ule mstari wa 19 utaona hicho kisa. Na yule mama alipoona Yusufu amekimbia akapiga kelele, akaita watu na kumsingizia Yusufu kwamba alitaka kumbaka. Bwana Yesu asifiwe. Hivi nikuulize swali. Hizi rafu zote zinazochezwa kwa Yusufu, hivi mtu anaweza kadhani bado ile ndoto ya yeye kuwa mkuu fulani hivi bado ipo kweli? Maana unaona kuna vurugu vurugu hapa nyingi tu zinatokea. Alafu nyingi ni za viwango vya chini, hazionyeshi dalili. Haleluya. Mungu ana kawaida ya kukuonyesha kule mwisho wa utukufu wa yale maono anayekupa, lakini vurugu za hapa kati huwa hakuonyeshi. Anataka wewe umwamini yeye na utembee naye pamoja. Uamini mchakato atakao kupitisha mpaka kufikishe kule. Bwana Yesu asifiwe. Yusufu alipoponyoka, yule bosi Mheshimiwa Potifa aliporudi akaambiwa, Potifa alikasirika sana. Alighadhibika. Maandiko yanasema akamsweka gerezani Yusufu. Kutoka kutaka kuuawa, kuuzwa kama mtumwa kwenye nchi ya ugeni, na sasa gerezani. Mbona hata dalili ya kuonekana huyu ni bwana mkubwa hapa haipo kabisa. Haleluya. Neno la Mungu ni kweli na amina. Anachosema Bwana lazima kitatimia. Kweli yetu ya tano inasema, ikiwa hutakuwa makini unaweza kuruhusu changamoto na majaribu ya kutoe kwenye ndoto zako. Ikiwa hutakuwa makini unaweza kuruhusu changamoto Na majaribu ya kutoe kwenye ndoto zako au ndoto yako. Maana ingekuwa ni rahisi tu kwa Yusufu kusema, mimi kwanza niko nchi ya ugeni, niko huko utumwani, alafu nimepata hiyo fursa ya kuwa hapa kama mheshimiwa. Si nikubali tu kulala na huyu mama, after all mimi ni foreigner huku, wanaweza wakanihurumia, nikafanikiwa kwa namna hii. Nataka nikwambie hakuna mafanikio katika uovu. Njia zote za uovu mwisho wake ni mauti. Yusufu alichagua atembee na huyo Mungu hata kama hana noti ya fedha. Alijua akiwa na huyo Mungu atafanikiwa kwa namna yoyote. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kwa hiyo akatupwa jela. Akiwa jela amepewa uongozi, alikuwa kiongozi, alikuwa nyapala mle ndani. Sasa sijaelewa walimjuaje? Alafu sijajua lile gereza lao sio kama lilikuwa na vyumba vya ma VIP na wale watu wa kawaida. Maana inaonekana mahali ambapo Yusufu amefungwa ni mahali ambapo kuna maafisa wa Misri nao pia walifungwa. Na yeye ndio alikuwa kiongozi wao. Bwana Yesu asifiwe. Wakati yuko kule, yule mnyweshaji na mwokaji wakaota ndoto. Wakaota ndoto. Akamtafsiria yule mwokaji, akampa tafsiri ya ndoto, akamwambia utakufa, utauawa. Na ni kweli akaenda akauawa. Yule naye mnyweshaji naye akamtafsiria akamwambia utarudi kazini. Bwana Yesu asifiwe sana. Na hapa tunajifunza kweli namba 6 ambaye inasema Mungu atatumia kile ulicho nacho tayari. Mungu anajua kubadilisha kifungo chako na kuwa uteuzi wako. Haleluya. Sasa jaribu likaja baada ya mnyweshaji kutolewa, wakati anatoka Yusufu alimwambia, tafadhali ninaomba unapoenda huko usinisahau, unikumbuke. Mimi nataka nikwambie hata bila connection ukiwa na Mungu unaweza kufanikiwa. Maana watu tunategemea sana connection. Bila connection huwezi kupenya. Sikiliza, yuko Bwana wa connection yote. Haleluya. Kuna rafiki yangu mmoja anafanya kazi benki kuu. Nikamuuliza, hivi wewe umefanya fanyaje? Akasema mimi kwa sasa nimeokoka, nilimtegemea Mungu tu. Siku nikaitwa kwenye interview, nikapewa kazi. Akasema sikumjua yeyote mimi. Haleluya. Hivi unaelewa Mungu unayemtumikia ni mbabe sana eh? Au uelewi? Yule anaweza akamtumia hata mpagani akafanya jambo analotaka yeye. Hiyo ndio faida tulionayo sisi watu wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo mazingira yasikutishie. Muamini yeye tu aliyekuambia jambo fulani litafanyika. Yeye anaweza kufanya, huwa hasemi uongo. Sasa huyu Yusufu akaanza kutafuta njia zake mwenyewe. Hakuwahi kumuuliza Bwana. Jaribu likija au ukiona mateso ni makali, usitokee dirishani, subiri mlango ufunguliwe. Usivunje nondo za dirisha. Hey. Bwana Yesu asifiwe sana. Na kama yule mnyweshaji angesababisha Yusufu atolewe nje, asingetimiza kusudi la Mungu. Unajua kwa nini? Yusufu angetoka nje kwa sababu ya msaada ya yule mnyweshaji kwenda kuongea na mfalme, sawa? Yusufu angekuwa huru gerezani, lakini angekuwa bado ni mtumwa. Mungu hakukusudia Yusufu akitoka gerezani abakie kuwa mtumwa.
Alitaka Yusufu akitoka ndani ya gereza awe waziri mkuu, ambalo ndilo Mungu alilikusudia. Haleluya. Haleluya. We amini tu. Sawa eh? Amini mchakato wa Mungu anaokupitisha ni salama, utakufikisha kule anakokusudia. Sasa akiwa bado amebaki gerezani, hala haelewi, maana aliwafanyia wema sana, hasa huyu mnyweshaji. Jamaa akarudi kazini, ameendelea kukaa huko. Mfalme akaota ndoto tena ya kutisha. Wakaitwa wachawi wote watafsiri, wakashindwa. Waganga, wataalamu wote wakashindwa. Ndipo yule mnyweshaji akakumbuka kwamba kule gerezani kuna Mwebrania mmoja anatafsiri ndoto. Mfalme akasema, kamwiteni huyu jamaa haraka hapa. Yusufu akaitwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Alipoenda akamtafsiria ile ndoto maana yake, alafu akampa na mipango na mikakati namna gani anaweza kukabili lile tatizo la njaa. Sasa sikiliza, mpagani anakuja kukiri, anasema tupate wapi mtu kama ambaye Roho wa Mungu anakaa ndani yake? Haleluya. Akasema liko wapi kanzu la kifalme avishwe? Bwana Yesu asifiwe. Iko wapi pete ya kifalme avishwe? Anasema huyu nimempa ufalme wote isipokuwa mimi. Yaani kutoka mimi anafuata huyu. Nafikiri wakati huo sasa ndipo Yusufu alifika kwenye hatua ya aha, hii ndio maana ile ndoto niliona kipindi kile. Unaelewa, kuna matukio yanakutokea ambayo mengine ni mazuri, mengine hayaeleweki, kama vile humuelewi Mungu. Anakupitisha kwenye mchakato. Asubuhi nilitoa mfano hapo wa utengenezaji wa matofali mabichi. Matofali yale ya tope, si mnayafahamu? Kwani yanatengenezwa kiulaini ulaini kama mkate? Unachukua jembe, unachimbua, unaweka maji ili kulainisha, unafanyaje? Unaingia na miguu. Kwani miguu anapokanyaga anafanya kabisa kwa unyenyekevu ili udongo usiumie, si ndivyo? Anakanyaga mtu anafanya tu hivi. Na nafikiri udongo ungekuwa na mdomo ungesema. Anakanyaga, wanaweka kwenye zile foroma zao, wanafyatua. Alafu kuanika wanaweka kwenye jua, sio kivulini, kwenye jua. Pigwe jua hapa la kutosha. Zikikauka wanatengeneza tanuri, wanachoma moto. Zile ambazo zimeungua vizuri kwenye moto ndio zinafaa. Zile ambazo zimepigwa pigwa tu na moshi zile hawatumii. Haya, wanakuja wataalamu wa ujenzi, wanajenga. Nyumba inatokea so beautiful. Haleluya. Familia ina enjoy, imelala ndani ya nyumba nzuri. Lakini kaulize hizo tofali zilizojengewa hapo zilifanywaje? Bwana Yesu asifiwe. Kama una maono usiogope, chukua hatua, weka uthubutu. Uelewe hicho kitu unachosikia wewe moyoni, hakuna mwingine anasikia. Inawezekana wote mna mawazo ya kufungua duka, lakini wewe unaweza kuwa na wazo ya kufungua supermarket. Hujai kwenda Kariakoo ukakuta maduka yote ya vifaa vya simu yako upande mmoja, na kila mmoja anaingiza hela. Kwa hiyo acha hofu. Haleluya. Unaweza kuanza kusema mi hawatanunua kwa sababu maduka mengine tayari hapo. Hamna, weka la kwako, na wewe una neema yako ya tofauti. Acha uoga. Sawa eh? Acha uoga. Haleluya. Kwa hiyo hapa tunakuja kuona hivi Yusufu alikuwa na kipawa gani?
Yusufu alikuwa na kipawa cha uongozi ambacho hicho ni sawasawa na ndoto yake. Kwani ndoto yake silisema atakuja kuwa bwana mkubwa fulani hivi. Haleluya. Tunaona kwenye nyumba ya Potifa alipewa miliki yote, yeye ndio asimamie. Ameingia gerezani, sawa eh? Yeye ameambiwa wewe ndio utakuwa nyapara. Kule kote ilikuwa ni Mungu anamfundisha mikono yake namna ya kufanya. Bwana Yesu asifiwe. Kama una maono makubwa, lazima Mungu akuandae. Kwa sababu unajua unataka kuwa mfanyabiashara mkubwa, anajua utakuwa na fedha nyingi, utabarikiwa sana. Lazima Mungu ashughulike na moyo wako ili usije ukainuka ukamsahau Bwana. Kwa hiyo kuna vitu hapa atakupitisha kwanza ili uwe mnyenyekevu wa kutosha. Na wakati anakupitisha hakwambii. Wewe utaonaga tu unapita kwenye mchakato, alafu uelewe maana yake nini. Nilikuwa nawafundisha wanachuo wangu nikamwambia Mungu huwa ana shule. Kwa bahati nzuri au mbaya, mtaala wa hiyo shule anaye yeye mwenyewe. Anatoa testi, unafanya, anamaki mwenyewe, alafu arudishi matokeo. Haujui umefaulu au umefeli. Na mtaala wenyewe haijulikani unaishia mwaka gani. Haleluya. Una jambo ambalo Mungu amekupa kulifanya kwenye dunia hii. Kwa hiyo Yusufu alikuwa ni kiongozi. Na jambo la saba tunalojifunza ambalo ni la mwisho kwa leo ni kwamba kuna hatima katika kuchelewa. There is destiny in delay. Kuna hatima katika kuchelewa. Unajua, najaribu kuwaza, pengine Yusufu alikuwa anaomba tu, Mungu, mimi nishafika hapa kwa Potifa, kwa hiyo niache hapa hapa niponde maisha. Maana maisha mazuri, yeye ndio bwana mkubwa pale, kila kitu wa mifugo, kila kitu kiko chini yake. Sawa? Lakini Mungu yeye alikuwa na mpango wake. Ilifaa yeye endelee kuvumilia. Inawezekana umekaa miaka mingi, hamna hata naye kuona. Na kukwambia dada, habari gani? Mimi nataka nikuchumbie. Nataka nikwambie, endelea kumng'ang'ania huyo Yesu. There is destiny in delay. Kwenye kuchelewa kuna hatima yako. Usiharakishe. Mwache aliyekuleta akupeleke katika hatua anazozitaka. Unaweza kukuta wengine wanapita spidi mbele yako. Wewe tulia, tembea hivyo hivyo. Na ndio maana kuna wanyama mbalimbali kama kobe. Kobe hana haja, wewe kimbia tu nenda. Yeye anatembea taratibu, atafika tu safari yake. Maana yeye ameletwa duniani kwa kusudi maalum pekee la kikobe kobe. Sasa kobe hawezi kuanza kulazimisha kuwa kama swala au chita ambaye anakimbia kwa kasi kubwa. Kama wewe umewekwa kama kobe, mwendo wako wa kawaida, kuna shauri la Bwana kwenye maisha yako. Tulia taratibu, tembea taratibu, utafika salama. Utafika salama. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo, kwa nini Mungu alitaka Yusufu awe bwana mkubwa? Liko kusudi. Kusudi hilo ni kuiponya dunia na njaa. Kwa sababu yeye ndiye aliyopeleka maarifa na ufahamu kitu gani kifanyike pale Misri, namna gani watunze yale mazao ili wanadamu wasiangamie kwa janga la njaa. Hilo ni kusudi namba 1. Na hilo kusudi litajulikana siku ile. Bwana Yesu asifiwe. Siku ile ambapo kusudi ndio litatimia, hautajua katikati ya mchakato. Sasa hivi huwezi kuelewa. Bwana Yesu asifiwe. Haujachelewa. Mzee Ibrahimu ameitwa kwenye huduma akiwa na miaka 75.
Wewe unayo mingapi? Muulize mwenzako, wewe unayo mingapi? Mwanza kusema nina maono kweli, lakini sasa hivi tayamaliza kweli. Acha hofu. Haya maono sio yako, aliyokupa ni Mungu. Alafu miaka hiyo 75 anaitwa na Mungu anampa ahadi kwamba utapata mtoto. Hey. Miaka 75 unaambiwa utapata mtoto. 75. Miaka inakatika. Baada ya miaka 25 ndio ahadi inakuja kutimia. Akiwa na miaka 100. Hivi kwa sasa si alikuwa analea kitukuu kabisa? Sio mtoto huyu, ni kitukuu huyu. Wala sio mjukuu. Wewe una miaka 100 ndio mwenzako ana mwezi mmoja. Haleluya. Lakini Ibrahimu alitembea na huyu Mungu akamwamini. Wewe unaweza kujilinganisha na Ibrahimu? Ndio maana unatakiwa uweke imani kwa Mungu aliye hai. Na kupitia Ibrahimu unajua ndio tumepata wokovu. Si unaelewa hili kitu? Maana uzao wa Yesu umetokea kwa Ibrahimu, umetokea kwa Isaka. Haleluya. Kwa hiyo kwenye kuchelewa Mungu ana jambo lake tena kubwa la baraka kubwa. Usikatishe tamaa. Changamka. Nilikuwa naongea na watu nikasema, unajua kama hapa duniani kama watu ambao walitakiwa watembee kifua mbele ni walokole. Walokole sio watu wa kutembea shingo chini. Kwa sababu sisi tuna Mungu aliye hai. Alafu Mungu wetu aliye hai hapatikani milimani. Unanielewa? Wala hapatikani kwenye mapango. Mungu wetu aliye hai tunatembea naye, tunaishi naye, yuko ndani yetu. Anakaa na sisi. Uko kwenye basi uko naye, una drive uko naye, uko darasani unafundisha uko naye, uko ofisini unafanya kazi uko naye, kila mahali uko naye. Sisi tunataka tutembee kwa kifua mbele. Wale wengine si wanavaga ilizi, akienda kuoga anavua. Sasa sijajua wakati anaoga analindwa na nini. Sisi wa kwetu hata ukiwa unaoga yuko pamoja na wewe. Haleluya. Hata ukienda kaburini uko naye. Amnielewe unachokisema. Hujawahi kusoma ile habari ya Elisha? Ni Elisha yule. Wamezika, nyama zote zishaoza. Haleluya. Mifupa imebaki. Jamaa akabeba maiti ya mtoto akatupia hapa, mtoto kafufuka. Unafanya mchezo na mlokole. Mlokole mwili wote uko saturated with the power of the Holy Ghost. Sasa vipi unatembea kama kondoo? Tembea kifua mbele. Yule mwimbaji sijajua ameelewa yule, anasema kama mgambo tutembee kifua mbele kama mgambo. Sijajua wagambo ndio wanatembeaga kifua mbele, sielewi. Haleluya. Kile ambacho Mungu amekupa ukiamini ukatembea na Mungu kitatimia siku moja. Kitatimia siku moja, iwe mvua iwe jua. Alichosema Bwana ni kweli, kitakuwa halisi. Kitakuwa halisi, nakwambia. Acha uoga, acha hofu, kitakuwa halisi. Naomba nikuondoe hofu. Ibilisi ni muhuni. Kuna baadhi ya mambo anakutishia, anakuletea mawazo kwamba ukiomba hili haliwezekani. Ombaga tu ujazwe roho. Yaani anataka uombe vitu tu vya rohoni peke yake, ila vile ambavyo ni vya kawaida, uwe na biashara kubwa, uwe na gari nzuri, uwe na nyumba nzuri, anasema hivi ni vya kimwili, achana navyo. Ni muongo. Vyote tunaweza kudai ambavyo ni vyema na halali kwa Mungu aliye hai, na atatupea. Mimi wakati mwingine nahojiana naye, unajua likishakuja wazo ambalo naona kabisa hili sio la Mungu, namwambia toka huko wewe shetani. Si unajua shetani yupo eh? Shetani huwa anakuja kwenye halmashauri ya akili zetu. Au anaweza kuja kupitia mtu. Siku moja nimekaa ofisini kwangu nafanya kazi. Nimefanya kazi Nafanya nachapa kitu fulani hivi. Nikaona nivue viatu, nimevaa muda mrefu. Sasa nimenyosha mguu, nimekaa kama dakika 15, nikashangaa huu mguu kwenye kidole gumba na hicho kingine kuna maumivu makali, alafu yale maumivu kadri ninavyoendelea kukaa yanaongezeka, alafu yanapanda huko juu. Alafu sauti ikanijia ikaniambia, huu mguu lazima utakatwa. Unaona huu uhuni mwingine eh? Yaani ibilisi ni muhuni unajua eh? Nikajiuliza, unasema? Ikarudia ile sauti, huu mguu lazima ukakatwe, maana hii ni kansa. Nikatafakari, likaja andiko kwamba shetani ni baba wa uongo na wa huo uongo. Shetani ni muongo na baba wa huo uongo. Unajua nilichokifanya? Nikamwambia haya, sasa hivi, sasa hivi, sasa hivi ondoa hizo takataka zako kwenye mguu wangu. Unaweza kusema mchungaji mhubiri, wewe umechizika kidogo. Kuna wakati inabidi uonekane kama chizi. Nikamwambia sasa hivi ondoa hizo takataka kwenye mguu huu, maana mwili huu ni hekalo la Roho Mtakatifu. Anatakiwa kukaa Mungu peke yake, sio matakataka kutoka kuzimu. Toa sasa hivi. Alafu mimi nikawa busy na mambo yangu, wala sikuanza kuconcentrate na maumivu. Nimemaliza kazi, nikasikia maumivu yamebaki kidogo karibu na kucha. By the time narudi nyumbani hakuna maumivu hata chembe. Ndio maana nakwambia wewe ni giant. Haleluya. Wewe ni giant. Sikiliza, sisi Mungu ametupa akili na roho yake kukaa ndani yetu, ameziongezea hizo akili. Kwa tuna uwezo wa kubuni mambo makubwa zaidi. Ile ndoto ulio nayo ukaamua kutulia ukafanya maamuzi, nataka nikwambie Mungu atakushangaza. Kuna kipindi utafika mahali utauliza, hivi nilifikafikaje hapa? Lakini ni mkono wa Mungu ndio utakao kuinua na kukufikisha hapo. Acha uoga. Acha uoga. Hey. Acha uoga. Haleluya. Acha kunungunika. Siona sasa wokovu wangu, sikiliza, umepewa kila resource ya kufanikiwa katika dunia hii. Huna haja ya kulalamika. Huna haja ya kumwangalia mwingine. Umeletwa duniani ufanikiwe ukiwa mwenyewe. Vitu vya msingi vya kuangalia: imani katika huyu Mungu aliye hai. Cha pili, kutembea pamoja naye, kujenga mahusiano na yeye ya karibu, kumuishia yeye. Ukiwa na yeye atapiga hatua na wewe mpaka mtafika salama, mpaka utatimiza kile ambacho yeye anataka kitimizwe kupitia maisha yako. Na nataka nikwambie kuna vitu havitatimia dunia hii isipokuwa wao umevitimiza. Isipokuwa wao umevitimiza. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Nimeeleweka? Nimeeleweka? Kuna mtu bado atalaza damu kwenye maono aliyo nayo? Acha uoga. Ukikosea ukafeli, hakuna atakaye kupeleka gerezani. Na mbinguni bado utaenda bila shida. Kwa hiyo usiogope kwamba ukikwama ukafeli uende mbinguni. No, mbinguni utaenda na hakuna atakaye kushtaki. Usiogope wanaokucheka, hawakujui. Unaogopa mtu anakucheka? Anacheka kwa furaha zake, ngoja aongeze siku. Hey, unanicheka, unanijua? Bwana Yesu asifiwe. Wewe unijui. Ananijua babangu wa mbinguni ambaye anajua siku yangu ya kuja na siku yangu ya kuondoka. Wewe unijui bwana. Tusibabaishane hapa. Na hata sisi wapendwa, usimdharau mtu aliyeokoka. Leo hana viatu, lakini kesho atakuwa na begi zima la viatu. Leo hana chochote, lakini kesho kutwa atakuwa mtu maarufu hujawahi kuona. Shikilia yale maono, tembea na Mungu, ingia kwenye vitendo, anza kutekeleza.
Kama una maono, anza kuweka na mpango na mikakati itakuwaje. Acha uoga, ingia kwenye utendaji. Ukianza kufanya ile, na neema ya Mungu inaongezeka, na maarifa yanaanza kuongezeka, na uwezesho unaanza kuongezeka. Unashangaa ulipanga kufanya biashara kubwa, unashangaa na hata wale wahisani wakuja kufanya kazi na wewe, milango inaanza kufunguka. Kwa nini? Umechukua hatua. Tabia ya Mungu katika maono anayekupa, ukichukua hatua analeta na watu ambao utafanya nao kazi kukamilisha huo mpango. Haleluya. Simama pale ulipo sasa. Simama pale ulipo. Kuishi kwa imani ili kutimiza ndoto yako. Tembea na Mungu akufikishe salama katika ndoto yako. Muda ni mfupi, ni masaa 24 haya hayo. Kuna watu wanamiliki makampuni makubwa ya mabasi. Kuna watu wanamiliki makampuni makubwa sio ya vitu gani. Nisikilize, all things are being done under the same sun. Yanafanyika kwenye dunia hii hii, sio ulimwengu mwingine. Wao hawana masikio makubwa kama mapembe, wanayo kama ya kwetu. Wana akili kama za kwetu, tena za kwetu zimeboreshwa kwa sababu zina Mungu ndani. Acha uoga. Kama kuna watu ambao duniani wanatakiwa kuwa na hela nyingi ni walokole. Ile theolojia ya zamani kwamba ukiwa masikini ndio wa kiroho sana, ili ilikuwa na kasoro kidogo. Sisi tunatakiwa tujae roho sana, tuwe na hela sana, ili tuhubiri injili vizuri. Aliyokuambia ile sasa mnaanza kuvutana vutana ili mfanye jambo. Sisi tunatakiwa tuwe na hela sana, tufanikiwe sana. Miradi yote ya kiuchumi tushike sisi. Unajua utawala, ili utawale unahitaji mambo matatu. La kwanza, nguvu ya kiroho ambayo sisi tumefanikiwa, tunayo. Lakini jambo la pili, uchumi. Ukishika uchumi maanake wewe una nguvu ya utawala. Jambo la tatu, siasa. Unanielewa ninachokisema? Asubuhi nilikuwa nawatia moyo wapendwa, nendeni mkagombee. Na kuwa mwanasiasa sio dhambi, sio uovu, ni jambo la kimungu. Kwa sababu ukishataja kiongozi ni siasa. You cannot have a leader without politics. Yaani siasa na uongozi ni vitu vinavyoenda pamoja. Mnanielewa? Hata kanisa lina siasa za kanisa. Au hamfahamu? Haleluya. Haleluya. Mimi naona kuna watu ambao hapa maono yao yatafanikiwa sio vya kawaida. Na neema ya Mungu iko juu yao sio viwango vya kawaida. Tarehe ya leo watu wanaandika, kuna siku watatoa ushuhuda ya yale ambayo Mungu anakwenda kutembea nao na kufanikisha yale ambayo amepanga kufanya nao. Na kawaida ya ile ndoto, kadri unavyoendelea inazidi kutanuka, inazidi kuboreshwa, inazidi kuongezeka, ili uone uhalisia wa kile hasa Mungu amekukusudia kwenye maisha yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Waimbaji, naomba tuje hapa tuimbe kidogo, alafu tumwambie Mungu tumekusikia. Tumetoka mahali hapa kutimiliza makusudi na shauri lako kwenye maisha yetu. Haleluya. Watu watoke hapa wakafungue makampuni makubwa ya aina mbalimbali. Sasa mimi wakati mwingine naudhika, unapanda kwenye basi wanakuwekea nyimbo za ajabu ajabu. Yaani mpaka wakati mwingine unaomba usingizi uje ulale mpaka mwisho wa safari. Vitu vya ajabu ajabu. Lakini ungepanda basi la mpendwa, ungeona pambio tangu mwanzo mpaka mwisho. Natamani watu wafungue mavituo mengi ya mafuta. Ya wapendwa, inawezekana. Ngoja niwaambie, vitu ambavyo haviwezekani kufanyika ni vile ambavyo viko mbinguni peke yake. Vyote ambavyo vinaweza kutokea hapa duniani vinawezekana. Anatakiwa tu apatikane jitu fulani hivi ambalo limeamua kuwa na imani na kuamua kutembea na Mungu, likaingia kwenye hivyo vitendo vya kufikia haya maono makubwa.
Hallelujah. Thank you Jesus. Funika macho yako pale ulipo. Tumwabudu Mungu. Tumwambie asante kutuleta duniani. Asante kwa kutupa makusudi ya kufanya. Kila mmoja hapa ana ndoto hapa, unajua. Mimi naziona ndoto nyingi hapa. Na wengine walishakatia tamaa hizo ndoto zao. Wengine walishashuka moyo. Wengine waliona kama vile tu ni vitu fulani vinawasumbua sumbua. Lakini nataka nikwambie, sio vitu vya kukusumbua, ni shauri la Mungu. Ni sababu ya wewe kuwepo duniani. Hata kama umri wako umeenda, hebu amka. Ibrahimu aliitwa akiwa na miaka 75. 75 jioni kabisa. Hakuitwa akiwa kijana. Hata Musa pia wakati anamtumikia Mungu alishakuwa na miaka 80. Yuko pale anawavusha wana wa Israeli. Miaka ilishaenda, imeshasogea sana. Wala hivi vitu visikutishe, kwa sababu Mungu hafungwi na muda, hafungwi na umbali, hafungwi na chochote. Mungu hazuiliwi na lolote. Mungu hata dakika 5 anaweza akafanya kusudi likatimia. Umenitenda mema, umenitendea mema, umenitende mema, Yesu. Yes. Umenitende mema, umenitende mema, Yesu. Upo kwa kusudi, umenitendea wema. Umenitende, Jesus. Yesu. Umenitendea mema, umenitendea mema, umenitendea mema, umenitendea mema, Yesu. Umenitendea, umenitendea mema. Mwambie, mwambie. Hata kama hujawahi kuona hiyo ndoto, atakupa leo hiyo ndoto akakwambia umenitendea mema, Yesu. Haleluya. Umenitendea mema, umenitendea mema, umenitendea mema, Yesu. Kutekelezwa na kutimizwa kwa ndoto uliopewa hakutegemei madarasa uliyosoma, hakutegemei marks ulizokuwa unapata darasani, hakutegemei umefika kiwango gani cha elimu, hakutegemei kwamba wewe unafahamika kiwango gani, hakutegemei asili ya ukoo wako uliotokea, hakutegemei chochote ambacho ni vigezo vya kibinadamu. Nataka nikwambie, Mungu mwenyewe anajitosheleza kukamilisha yale aliyoyapanga kwenye maisha yako. Weka imani kwake. Haleluya. Haleluya. Kande masakarabaso shentereke posayanda mariko shantaraka pasakaramo. Ruhusu akili yako ielewe hivyo. Shandaraba korabasika. Kila kitu unachokiona kizuri kinatokea, kinaanzia kwenye akili, kinaanzia kwenye ndoto, kinaanzia kule ulimwengu wa roho. Wewe umepewa. Haleluya. Yesu ametutendea mema. Yesu ametutendea mema. Tushindwe wenyewe. Tushindwe wenyewe. Tushindwe wenyewe. Ondoa hofu, ondoa mashaka, ondoa wasiwasi. Usiogope. Thubutu, thubutu, thubutu.
Alisema hauko hivyo namna halisi wewe ulivyo. Biblia ndiyo inakueleza wewe ni mwana wa Mungu. Wewe ni mwana wa Mungu. Huwezi kuwa mwana wa Mungu aliye hai, muumba mbingu na nchi, alafu ukawa hoe hae. Haya ni maneno ya wanadamu waliyazungumza kwa utashi wao, lakini Mungu wa mbinguni amekuona wewe, umebeba kusudi lake, umebeba shauri lake, umebeba maono aliyokupa, anataka uyatimize. Uyatimize. Unaweza kuzungumza naye sasa, yuko hapa. Unaweza kuzungumza naye. Kufanya biashara ni jambo la kibibilia na la kimungu kabisa. Kufanya kazi ni jambo la kibibilia na jambo la kimungu kabisa. Shughuli zozote zile, utumishi wa aina mbalimbali, vyote ni makusudi ya Mungu. Na kila mmoja wetu tumepewa madaraja haya mbalimbali ya shughuli mbalimbali za kiuchumi, za kiroho na zingine za kisiasa na za kiserikali. Haya yote ni Mungu ameruhusu. Mwambie Bwana afanye zaidi kwako. Dakika moja nataka niombe na watu. Mtu anayesema nataka Bwana anisaidie maono yale nilionayo yawe halisi zaidi. Kimbia hapa mbele haraka, muda wetu umeenda. Ni wakati wa kujiandaa kuondoka kwenda nyumbani. Njoo hapa mbele. Njoo hapa mbele. Mimi ninaona kuna watu hapa historia zao zimebadilishwa kabisa. Yale maono yanakuwa halisia. Milango inaanza kufunguka. Milango inaanza kufunguka. Neema ya Bwana inaenda kuachiliwa juu yako, na wewe utafanikiwa sana. Yes. Mungu atakachofanya, yale maono atayaweka waziwazi kabisa. Ile njozi utaielewa vizuri kabisa, utaiona kweupe kabisa, na atakupa na hatua za kuchukua, atakupa na mambo ya kufanya, atakuelekeza nini ufanye. Karabashatorokopose kantarabasokorobokora shentere ndakutendea mema katapashetere makorabasika shantarakapasekarema kotepara rende mashekarema kotapasika shantarako posekerebokora yende reke posakayabo yendo roko posakayabo yende reko robasekaraba. Lazima shauri la Bwana ndoto itimie katika maisha yako. Endelea kumwita Bwana, endelea kumwita Bwana, yuko hapa, endelea kumwita Bwana katika jina la Yesu. Baba, ninaomba neema yako, ninaomba mkono wako uwaguse watumishi wako hao ambao umewapa ndoto, umewapa ndoto, umewapa ndoto, umewapa ndoto, umewapa ndoto ya kuishi hapa duniani katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Wajalie neema, wajalie neema, wajalie neema ya kutimiza ndoto hiyo kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Aya, kwa jina la Yesu, neema ya Bwana ikashuka juu yako, ikashuka juu yako, ikashuka juu yako, ikashuka juu yako, ikashuka juu yako katika jina la Yesu. Ukafanikiwe, ukafanikiwe, ukafanikiwe. Nasema ukafanikiwe, ukafanikiwe, ukavuke salama katika jina la Yesu. Ndoto hiyo itimie, ndoto hiyo itimie, ndoto hiyo itimie, ndoto hiyo itimie kwa jina la Yesu. Vikwazo vyote visizuie hiyo ndoto, vikwazo vyote visizuie hiyo ndoto, visizuie hiyo ndoto, visizuie hiyo ndoto kwa jina la Yesu, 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 katika jina la Yesu.
Yesu umenitendea mema, umenitendea mema, pokea sifa Bwana. We Yesu
Yes.
umenitendea mema,
Aha. Kuna watu hapa ambao watainuliwa.
umenitendea Bwana.
Watafikishwa katika kilele cha destiny yao. Ile ndoto itakuwa halisia kwa viwango vikubwa, na hata watu watakaposikia masikio yao yatawasha.
Umenitendea wewe, kushukuru,
Watu watakapoona hawataelewa. Neema ya Bwana iwe kwako, uwezesho wa Bwana uwe kwako, mkono wa Bwana utembee na wewe kama ulivyotembea na Yusufu.
umenitendea Bwana, umenitendea
Uwezesho wa Bwana uwe juu yako kama Yusufu alivyowezeshwa, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
Yesu,
Mkono wa Mungu usipungue kwako, ukafanikiwe na hiyo ndoto, ndoto yako ikatimie, ndoto yako ikawe halisi, ndoto yako ikatimie, ndoto yako ikawe halisi, katika jina la Yesu. Anza kumshukuru Mungu sasa, anza kumshukuru Mungu sasa. Mwambie asante Mungu. Shukuru Mungu sasa, shukuru Mungu sasa, shukuru Mungu sasa.
asante Yesu,
Mwambie Bwana nakushukuru, Bwana nakushukuru. Mwambie Bwana nakushukuru, mwambie Bwana nakushukuru, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
asante
Ninaona neema na kibali cha Bwana kimeachiliwa hapa juu ya kila mmoja. Kimeachiliwa kibali, kimeachiliwa kibali, kimeachiliwa kibali, kimeachiliwa kibali, kimeachiliwa kibali, kimeachiliwa kibali kwa kila mmoja kutimiza ndoto aliyonayo katika jina la Yesu.
asante Yesu, asante
Imeachiliwa neema, ujasiri kwa jina la Yesu.
Asante, asante Yesu, asante Yesu, asante kwa wema wako Yesu, asante kwa wema wako
Kwa wema wako, asante,
Yesu, asante Yesu, asante Yesu.
asante. Ukiwa umetulia katika uwepo wa Bwana, funika macho yako, mpe nafasi Roho Mtakatifu anong'oneze na wewe kitu. Yuko hapa. Yes. Anataka uishi katika viwango alivyokusudia. Hatujaja kuzurura duniani. Liko jambo. Liko kwa kila mmoja, lipo. Lipo jambo. Kuna ndoto zingine zitakuja hata akili yako itakataa. Usiogope. Ndoto zingine zitakuja unalinganisha na mazingira ya kwako unayoyapitia, akili itakataa. Lakini kwa kuwa anayefanya ni Bwana, sio wewe, usiogope. Ingia kwenye utekelezaji. Chukua hatua. Andika hiyo njozi. Andika mpango. Andika mkakati. Tengeneza mikakati ya namna ya kufanikisha. Mkono wa Bwana uko pamoja na wewe. Mkono wa Bwana utafanikisha. Utatembea naye hatua kwa hatua. Haleluya. Unaweza kurudi taratibu sasa kwenye kiti chako. Katika jina la Yesu. Kuna kitu kipya Mungu amekizalisha ndani ya moyo wako. Kuna jambo la kipekee sana. Usirudi nyuma katika hicho ambacho Mungu amezungumza na wewe. Chukua hatua. Chukua hatua. Hata kama unaanza kwa mwanzo wa punje ndogo kama ya haradali, usiogope. Haramasetepoko shentereke posakaraba. Katika jina la Yesu. Shenterema karabasika. Bwana ni mwema sana. Bwana ni mwema sana.